Naomba nitoe taarifa ya Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma kwa vyombo vya habari. Toe hii taarifa leo tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2021. Kwa ujumla mkoa, wilaya pamoja na jiji letu la Dodoma katika kipindi cha mwezi mmoja limeendelea kuwa shwari, kwa maana kwamba shughuli mbalimbali za kiserikali, za wananchi, biashara, usafirishaji zimefanyika pasipokuwa na kikwazo. Lakini pamoja na kwamba tunasema hali ni salama ya mkoa wetu kwa ujumla, lakini yameweza kujitokeza matukio machache ambayo kidogo nako tumeweza kukabiliana nayo. Baadhi ya matukio haya ni pamoja na tukio ambalo linahusiana na mauaji. Mauaji haya yalitokea tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka wa 2021 majira ya saa 9 mchana katika eneo la barabara la Mji Mpya karibu na Central Secondary ya hapa Dodoma. Lilimuhusisha kondakta ambaye anajulikana kama Juma Mohamed Hamis. Huyu ni kondakta wa daladala. Yeye wakati yuko kwenye eneo hilo kukatokea mzozo kati yake yeye na mshtakiwa ambaye ni dereva wa gari jingine. Dereva wa gari hilo jingine alichukua jiwe na akampiga marehemu ambaye ni kondakta wa gari jingine katika kugombania abiria. Bahati mbaya alimpiga eneo la kisogoni. Kondakta huyu aliweza kuanguka na hatimaye akafariki. Lakini mtuhumiwa aliamua kukimbia kwenda kuhifadhi gari lake na hatimaye kutoroka. Tuliweza kumtafuta mmiliki wa gari hilo, tukamkamata na tukamtaka atoe ushirikiano, naye akatoa ushirikiano. Tukaweza kumfuatilia mtuhumiwa na kumkamata tarehe 19 mwezi wa 6 mwaka 2021 akiwa mafichoni katika kijiji cha Galapo, wilaya ya Babati, mkoa wa Manyara. Mtuhumiwa tayari amekwisha fikishwa mahakamani kwa kosa la mauaji. Lakini kuna tukio jingine la pili ambalo linahusiana na ugomvi ambao ulitokea kati ya marehemu ambaye ni Hisaniel Mbwambo, huyu ana miaka 40, mkazi wa mtaa na kata ya Chang'ombe. Tarehe ya tukio lao ilikuwa tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka 2021 majira ya saa 5 za usiku, ambapo mtuhumiwa aliweza kumjeruhi mwenzake kwa kitu chenye ncha kali. Katika usiku huo, baada ya hilo tukio, mtuhumiwa alitoroka. Alitoroka na kwenda kujificha naye mafichoni. Jitihada na mbinu mbalimbali za askari wetu mahiri tuliweza kumfikia mtuhumiwa tarehe 29 mwezi wa 6 mwaka 2021 majira ya saa 9 za usiku akiwa amejificha katika kambi ya wavuvi ya bwawa la Nyumba ya Mungu huko wilayani Mwanga. Naye tayari tumeshamkamata, Tunaendelea kukamilisha taratibu za kumfikisha mahakamani. Pia tunalo tukio moja ambalo limeambatana na ubakaji na hatimaye mwanamke huyo kupoteza maisha yake. Hii ni katika mtaa wetu wa Nzuguni C. Kule katika mtaa wetu wa Nzuguni C, kwa wale wanaofahamu, kuna vichaka vingi. Tumekagua eneo la tukio, kuna vichaka vingi na nyumba ziko mbali na haieleweki ni muda maalum wa tukio hilo la mauaji lilifanyika, lakini inaonekana ni usiku. Bahati mbaya sana, marehemu akiwa katika shughuli zake za kawaida, inawezekana alipita maeneo ambako alikutana na wahalifu au mhalifu na kutumia nafasi hiyo ya vichaka hivyo na kuweza kumbaka, kwa sababu anaonekana kwamba amebakwa, lakini na hatimaye aliweza kumchoma na kitu chenye ncha kali eneo la shingoni kwake kushoto, na hivyo kupelekea kifo chake. Lakini mwili hakuweza kugundulika mara moja, ilichukua zaidi ya siku kama tatu mpaka alipopita mama mmoja katika hilo eneo na kuweza kugundua huo mwili na hatimaye kutoa taarifa katika jeshi la polisi tarehe 30. Kwa hiyo taratibu zetu za uchunguzi zinaendelea kuweza kuona ni nini hasa kilifikia mpaka marehemu kuwa hivyo. Kwa hiyo tunaomba katika hili tukio hili, wale wote wenye taarifa, yeyote mwenye taarifa ambayo inaweza ikasaidia tuweze kuwafikia hawa wahalifu au huyo mhalifu aliyehusika. Tukishirikiana vizuri tunafanikiwa zaidi kuwakamata wahalifu kama ambavyo tumeweza kufanikiwa kuwakamata wahalifu ambao walitenda kosa hapa na wakakimbia katika mikoa jirani au mikoa ya mbali. Lakini katika hili ningelipenda kusema kwamba usalama zaidi wa kila mwananchi mwenyewe naye achukue tahadhari. Japokuwa jeshi la polisi tunaendelea kupambana na wahalifu mbalimbali, lakini na wananchi au mtu yeyote asijiweke katika mazingira hatarishi, ili tuendelee kuwaondoa hawa wote ambaye ni wahalifu katika jamii. Tushirikiane, tupeni taarifa, tunachukua hatua mara moja. Lakini jeshi la polisi katika kipindi hiki cha mwezi mmoja tumekuwa tukiendesha operesheni, na operesheni kwa mashuhuda mmekuwa mkiona katika viunga vyote vya jiji la Dodoma pamoja na wilaya zetu. Katika operesheni hii ambayo sasa inatimia mwezi mmoja, tumeweza kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa 40 wa makosa mbalimbali. Na misako ambayo tumeweza kuifanya tumeifanya katika kijiji cha Chilendu, kata na tarafa ya Kibakwe, wilaya ya Mpwapwa, ambapo tuliweza kukamata watuhumiwa wawili ambaye ni wanaume wakimiliki tuseme ni karakana ya kutengenezea silaha za kienyeji aina ya gobore bila kuwa na vibali halali. Kitendo hichi kinafanya kwamba hawa wanakuwa wahalifu, na watuhumiwa hao walikuwa na silaha za moto ambapo ni magobole matano.
wakiwa na baruti gramu 408, goroli wanatengeneza vipande vya vyuma 40, wakiwa na frame za silaha 2 na vifaa mbalimbali vya uchongaji wa silaha hizo. Watuhumiwa hawa tunao, tunaendelea kuwahoji na hatimaye tutawafikisha katika mkono wa sheria. Aidha, mali mbalimbali za wizi tumeweza kuzikamata kutoka mikononi mwa wahalifu ambazo ni pikipiki 9 za aina mbalimbali tutaziona, ambapo pikipiki hizi zimekuwa zikitumika na wahalifu watano. Bangi kilo 5.20, gongo lita 24, mtambo wa gongo, mtambo wa kutengenezea gongo 1, television flat screen 2, laptop 2. Hivyo tunatoa wito wananchi walioibiwa wafike katika kituo chetu hiki cha Central Police Station ya Dodoma na kuonana na uongozi, na wataelekezwa waweze kuzitambua hizo mali zao. Mpaka sasa hivi watuhumiwa 14 wameshafikishwa mahakamani, watuhumiwa 18 wapo nje kwa dhamana, kwa sababu unajua dhamana ni haki ya mshtakiwa pia, inalingana na uzito wa kosa alilolifanya na aina gani ya kosa. Watuhumiwa wengine 8 bado tunaendelea na mahojiano nao. Kama nilivyosema, wengine wamehusika katika mauaji, tumewapata hivi karibuni. Kwa hiyo tunaendelea kukamilisha taratibu. Nitoe wito kwa wale wote wenye nia njema, wananchi wetu walioko katika jiji letu la Dodoma, tushirikiane. Toe wito mkubwa sana, tushirikiane kuwafichua hao wahalifu. Hao wahalifu hawaishi katika sayari. Lazima kuna watu wanaye, kama wanatoka nje ya eneo letu hili, basi wana watu wanayekuja kuwapokea, na wananchi tunawatambua. Tuendelee kutoa taarifa na sisi tutazifanyia kazi. Tunaendelea kuwahamasisha wananchi waone kuwa kwanza usalama wao unaanza na wao wenyewe. Namaanisha nini? Kwamba imefika wakati katika mitaa yetu viongozi wa serikali za mitaa nimeshaongea nao, wakiwepo watendaji wa kata na hao wenye viti wa mitaa pamoja na baadhi ya madiwani, kwamba tuhuishe utaratibu wa kuimarisha vikundi vyetu vya ulinzi. Na nimeelekeza pale wanapokuwa ni watuhumiwa wa hatari ambao hawawezi kuwakamata, watujulishe mara moja, ili askari wetu ambao wako katika doria tuweze kuwaelekeza mara moja na kuwakamata hao wahalifu. Naomba tu waamini kwamba hatutakuwa na msalie mtume kwa wahalifu, kwa sababu sipendi kuona kwa kweli watu wanaonewa, watu wananyanyaswa katika nchi yao ambayo ni huru, na tufanye kazi halali. Kwa hiyo wale wote wahalifu waache, tufanye kazi halali tu, na kazi ziko nyingi sana sasa hivi ukizingatia hili ni jiji, ni makao makuu ya nchi, kazi ziko nyingi sana.